Wakati hazina ya kitaifa ikizindua bajeti hivi punde ya mwaka wa 2025/2026 ya gharama ya shilingi trilioni 4.29, tulielekea mitaani kubaini hisia za Wakenya kuhusu makadirio yaliyotangazwa na nyanja zenye umuhimu kwao. Hizi ndizo baadhi ya semi zao.
So in my opinion, mi naweza sema like serikali inafaa pia kwa hiyo budget yao wana favor like students, upate like the equipments zenye ma students wanatumia, unapata like ziko kinda cheaper, kwa sababu pia wengine we are self sponsored, like ni sisi tunajisomesha, so we have to work hard to get the money.
The taxes that have been introduced were high. Even some of our parents are experiencing tough times because even for the housing levy, they introduced the housing levy, but we have not seen the outcomes for that.
At least watry kupunguza hizo taxes, personally, because si kila mtu ako sawa.
Small on healthcare. We need serious allocations on healthcare and allocations on youth empowerment and women, because we have the issue of unemployment in Kenya. It is a thorny issue.